Na msikilizaji wa Radio Mwangaza na mtazamaji wa Mwangaza Digital, karibu sana kwenye kipindi cha Miito ndani ya Kanisa kwa Dominika hii ya leo, ambapo ni Dominika ya 4 ya Pasaka mwaka B wa Kanisa, na ni Dominika ya kuombea mito mitakatifu. Basi kwa siku hii ya leo tutakwenda kujifunza mengi na kufahamu mengi yanayohusiana na Dominika hii, lakini pia zaidi kuhusiana na wito, mito mbalimbali. Na kwa siku hii ya leo msikilizaji, basi na mtazamaji pia wa Mwangaza Digital, mara nyingi tumekuwa tukipata ugeni ukitutembelea katika studio zetu za hapa Radio Mwangaza, lakini basi kwa siku hii ya leo kipindi hiki kipo mubashara kabisa kutoka katika kituo ama nyumba ya malezi ya Mtakatifu Yosefu Miyuji, ambapo hapa tumekutana na waseminari ama walelewa ambao wapo katika kituo hiki cha nyumba ya malezi Miyuji. Watakwenda kutujuza mengi juu ya Dominika hii ya kuombea mito. Mimi naitwa Ndahani Lugunya, na nyuma ya kamera yupo Nemes Victor Michael ambaye tunashirikiana naye kwa uzuri kabisa kukuletea hayo mazuri ambayo tumekuandalia kutoka katika kituo hiki cha malezi cha Mtakatifu Yosefu Miyuji, Jimbo Kuu Katoliki la Dodoma. Lakini pia tunao wageni ama wenyeji sasa. Hawa ni wenyeji ambao tumewatembelea ambao watakwenda kutujuza haya, na tutafahamu kina nani, tutafahamu kadri ambavyo tutakuwa tunajitambulisha wenyewe. Kikubwa ni kuwa pamoja nasi. Basi kabla tujasonga mbele zaidi, tutaanza kwa sala na pia tutahitimisha kwa sala. Basi naye hapa Frateli Jafet ambaye atatufungulia kipindi chetu kwa sala, na mara baada ya hapo atakwenda kutujuza kile ambacho anacho, na vijana wote ambao tunao hapa pia wanacho kitu ambacho ametuandalia. Basi watatujuza kile ambacho wametuandalia kadiri ya ambavyo wamejipanga. Mimi niweze kuwasalimu nyote kwa pamoja. Tumsifu Yesu Kristo. Basi nayo furaha kufika mahala hapa kwa siku hii ya leo katika kituo hiki cha malezi Miyuji cha Mtakatifu Yosefu. Na kama ambavyo nimesema, Frateli Jafet ataanza kutufungulia kipindi chetu kwa sala, na mara baada ya hapo tutaendelea na mazungumzo haya. Msikilizaji wa Mwangaza na mtazamaji wa Mwangaza Digital, karibu sana. Frateli, nikukaribishe sana kwa ajili ya ufunguzi wa kipindi hiki.
Asante ndugu mtangazaji, lakini kabla sijaendelea nifanye masahisho kidogo. Sio Frateli Jafet ila ni Frateli Damiani.
Okay.
Karibuni kwa sala. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amen.
Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuopoe maovuni. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu,
Kama mwanzo na sasa
na siku zote na milele. Amina. Mungu Baba Mwenyezi wa milele, tunakuomba uwe pamoja nasi katika kipindi hiki, ili katika yale yote tunayoyafanya hapa yawe kwa ajili ya sifa na utukufu wako na kwa ajili ya manufaa ya wanao kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amen.
Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen. Naam, asante. Ni Frateli Damiani ambaye amepata nafasi ya kutufungulia kipindi chetu kwa sala, na ni mwanzo mzuri wa mazungumzo yetu sasa kwa siku hii ya leo, na imani msikilizaji na mtazamaji wa Mwangaza Digital, basi utachota mafundisho mazuri sana kutoka kwa mafrateli hapa ambao wametuandalia mazuri kwa siku hii ya leo. Kwa kuanza, kama ambavyo nimesema, leo ni Dominika kuombea mito, na sasa tuanze kwa kupata utangulizi juu ya siku hii ya leo, na basi anayeanza kutufungulia ama kuanza kutupa huo utangulizi wa juu ya Dominika hii ya leo na kwa siku hii ya leo ya kuombea mito ni Frateli Jafet, ndiye ambaye ataanza. Frateli Jafet, karibu sana. Basi kuanza kwa kutupa dokezo na utangulizi wa juu ya Dominika hii ya leo na kile ambacho hasa pengine umetuandalia kwa siku hii ya leo. Uwanja ni wa kwenu. Leo uwanja ni wa kwenu kutujuza kile ambacho umetuandalia. Karibu sana.
Nirudie tena.
Okay.
Ndo natoa nani utangulizi, sio Frateli Jafet, marekebisho kidogo. Basi kama alivyokwisha kusema ndugu mtangazaji, leo ikiwa ni kilele cha wiki la miito ambalo tumeanza nalo tangu tarehe 15 ya mwezi wa 4 mpaka leo tarehe ya 21 mwezi wa 4.
Tukiongozwa na kauli mbiu ambayo imetolewa na Tume ya Uinjilishaji wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania inayosema tunaitwa kupanda mbegu za matumaini na kujenga amani. Basi kwa siku ya leo tutapita kidogo kuangalia juu ya miito, na kwa kiwango kikubwa tutaangalia juu ya wito wa daraja takatifu. Lakini kabla hatujafika huko, tupende kupita kidogo juu ya miito iliyopo ndani ya kanisa, tukianza kwa kuona dokezo kidogo juu ya wito. Tunasema wito ni sauti ya Mungu ndani ya mtu ambayo inamwelekeza yeye kufanya yale ambayo ameitiwa katika kuumbwa kwake. Tukikumbuka kwamba tunaambiwa katika katekisimu ya Kanisa Katoliki kwamba Mungu ametuumba ili tumjue, tumpende, tumtumikie na mwisho tufike kwake juu mbinguni. Sasa hapo kwenye kumtumikia ndipo tunamtumikia kwa kadiri ya miito yetu tuliyoitiwa. Na hapa basi tukianza kabisa kwa aina ya kwanza ya wito kati ya ile mito ya kwenye inayopatikana kanisani, tunaona wito wa Ukristo ambapo sote tunaitwa kuwa Wakristo, na katika Ukristo tunaitwa kumfuata yeye mwenyewe ambaye ndio mwanzilishi wetu na kiongozi wetu, kichwa cha kanisa, sisi tukiwa kama viungo. Na hapa tunaweza kuwa Wakristo si kwa maneno tu, bali kwa matendo. Tunapaswa kuonyesha sisi ni Wakristo kwa matendo yetu, ili wale wasiokuwa Wakristo waweze kututambua sisi kwa matendo na si kwa maneno kujiita kwamba sisi ni Wakristo, bali wakiona matendo yetu waweze kusema kwamba hawa ni Wakristo. Pia wito mwingine ni wito wa ndoa, ambapo kwa kadiri ya Kanisa Katoliki wito wa ndoa ni wito ambao ni sakramenti pia inayojumuisha mwanaume mmoja na mwanamke mmoja ambao kwa pamoja wameungana na kuishi maisha, kuungana kwa ajili ya kuishi maisha haya ya kisakramenti na si pungufu wala zaidi ya hapo. Na katika wito huu wa ndoa tukumbuke kwamba huu ndio wito mama ambamo ndani yake tunapata hii mito ya kuwa Wakristo, tunapata mito ya utawa na mito ya upadri. Kwa hiyo ni wito ambao ni muhimu na unapaswa kuzingatiwa sana, kwamba wale wanaoingia kwenye ndoa wakiwa katika uchumba yatupasa kuelekeza vema ili wajue wajibu wao ni nini wanaenda kufanya kwenye ndoa, ili basi kutoka kwenye wito wa ndoa tuweze kupata na hiyo mito mingine kwa kadiri ya mpango wa Mungu. Pia kuna wito wa utawa, ambapo kwenye utawa hapa tunazungumzia wanawake na wanaume kwa pamoja ambao wao wamejitoa na kujiweka wakfu katika ukimya wa sala, wakiendelea kuliombea kanisa na watu wake pamoja na zile shughuli za kitume ambazo wanakuwa wanafanya. Mara nyingi tumezoea tukiona wengi wakifanya kazi za kimisionari, kwenda hapa na pale wakizunguka katika kutangaza neno la Mungu, na huo ndio wito wao, ambapo katika sala hizo wanatuombea na sisi wengine ambao tunakuwa tunahitaji zile sala katika kuenenda vema katika maisha yetu. Mwisho ni katika daraja takatifu la upadri. Wito wa daraja takatifu, ambapo hapa tunakutana na mashemasi ikiwa ni daraja la kwanza na padri, alafu pia mwisho ni maaskofu. Hapa tunaona hawa ni lazima wawe wanaume wa Katoliki ambao wanajitoa na kujiunganisha maisha yao na mkate mtakatifu, Ekaristi takatifu, ambayo ndio wanaenda kuihudumu. Na hapo katika kuihudumia hii Ekaristi takatifu pia wanakuwa wana jukumu la kuihubiri Injili. Tukikumbuka kwamba kama tunavyoambiwa katika Injili ya Mathayo kwenda kuhubiri Injili kwa viumbe vyote. Injili ya Mathayo ile sura ya 28 aya 19 na 20 pale. Kwa hiyo kazi zote hizi zinakuwa zinafanywa na wao. Basi nisitumie muda mwingi, niwakaribishe vijana muweze kupata yale ambayo wamewaandalia katika wito huu wa upadri ambao ndo kwa kiwango kikubwa watakuwa wanauzungumzia.
Okay, asante sana kwa utangulizi huo Frateli Damiani kwa maelezo mazuri, na basi kama ambavyo umesema tupate nafasi ya kuweza kusikia mazuri ambayo kutoka kwa vijana ambayo basi kwa matumaini kwa siku ya leo wametuandalia mambo mazuri na tutajifunza mengi juu hasa ya wito wa upadre ambao umetupa dokezo na aina pia hiyo ya mito. Na awali tuanze kwa kupata hayo kutoka kwa Frateli Jafet ambaye atatuelezea, lakini pia kwa kina zaidi wito wa upadre Frateli Elki Milinge naye pia atatuelezea hayo na mengine mengi ambayo pia ametuandalia kwa siku ya leo. Basi nikupa nafasi kabla hujatuelezea utajitambulisha na mara baada ya hapo uweze kutuelezea hayo. Karibu sana Frateli Jafet. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Mtazamaji na msikilizaji wa Mwangaza FM, tumsifu Yesu Kristo. Naitwa Jafet Simon Delmaki, nikiwa nyumbani kabisa katika nyumba ya malezi Miyuji katika jimbo kuu la Dodoma. Niko hapa hasa kuelezea kile ambacho kimetanguliwa kusemwa na Frateli Damiani juu ya miito, ikiwa tupo katika kilele cha kuadhimisha wiki kuu ya miito mitakatifu, hasa miito ya upadri na utawa. Ikiwa basi katika wiki hii ningependa kuelezea kwa namna ya pekee wito wa upadri au wito wa daraja takatifu. Nasema kwamba wito wa daraja takatifu ni neema na zawadi ya pekee kutoka kwa Mungu mwenyewe, tofauti na ambavyo watu wengi katika jumuiya zetu, katika maisha yetu ya kila siku ambavyo wangeweza kufikiria. Lakini kumbe wengi ambavyo wanazidi kufikiria kwamba upadri pengine ungekuwa ni cheo, dhamana au madaraka ambayo mtu hupewa, lakini sivyo. Kumbe upadri si cheo wala madaraka wala dhamana, bali upadri ni utumishi ambao Mungu mwenyewe kwa namna pekee humuita Mkristo mwanamume katika kumtumikia katika wito huu wa upadri. Hivyo basi upadri ni hadhi ya kipekee, hadhi ambayo isielezeka. Upadri ni fumbo la kipekee ambapo Mungu mwenyewe huweka ndani ya Mkristo mwanaume. Hivyo ukifikiria katika tukio la upadrisho ambapo kwa lugha ya wenzetu wanasema kwamba a priest is extremely invigorated, kwamba when you think about the saints that are invoked upon the deacon, unaona kwamba kile kitendo cha mitume na watakatifu ambapo wanaimbwa kwa ajili ya kumweka wakfu yule mtu, tunagundua kwamba upadri ni neema ya kipekee. Lakini pia tunaona kwamba ili mtu awe padri hupitia malezi fungamano na malezi endelevu. Ukiangalia katika jimbo letu hili kuu la Dodoma, katika nyumba ya malezi hapa, ukizingatia sisi vijana tunapitia malezi ya aina sita. Tunapitia malezi ya kiroho, tunapitia malezi ya kimaadili, tunapitia malezi ya kichungaji, malezi ya kitaaluma pia. Hivyo tunaona malezi haya humsaidia mseminari ambaye anatarajia kuwa padri, sio tu kwa kipindi ambacho yeye yupo katika malezi ya kuwa padri, lakini pia hata baada ya yeye kuwa padri. Hivyo kumbe maisha ya upadri ni maisha ya ujasiri na majitoleo. Mtakatifu Agustino anasema kwamba upadri ni utumishi wa hatari sana. Kwa lugha ya Kilatini tunasema periculosissimus ministerium. Hivyo kwamba kwa nini maisha ya upadri ni utumishi wa hatari sana? Tunaona kwamba haya maisha ya upadri, kwanza kabisa Mkristo Mkatoliki mwanamume anapaswa kujitolea maisha yake yote na kuufia ulimwengu. Kuufia ulimwengu kwa namna gani? Ukirejea katika Injili ya Luka sura ya 9 aya ya 23, Kristo mwenyewe anasema kwamba ili mtu anifuate anapaswa ajikane nafsi yake na abebe msalaba wake mwenyewe. Hivyo tunaona kwamba Mkristo huyu ambaye kweli ameitwa na Mungu anapaswa kujikana nafsi yake na kumfuata Kristo mwenyewe. Lakini pia katika kuwa padri, sivyo tu mtu mwenyewe hutaka, kuna njia tatu au namna tatu ambazo ili mtu awe padri, kwanza kabisa Mungu lazima atake. Lakini pia zaidi ya Mungu kutaka, kanisa pia lazima litake wewe uwe padri. Na zaidi ya hayo, wewe mwenyewe lazima utake kuwa padri. Hivyo lazima kuwe na muunganiko kati ya huyo Mkristo mwanamume ambaye anatarajia kuwa padri, lakini pia na Mungu mwenyewe, ili yeye kwa kupitia Roho yake Mtakatifu aweze kukuongoza katika misingi iliyo sawa ili uweze kufikia upadri. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina. Okay. Asante sana kwa maelezo hayo mazuri sana. Ni juu ya lakini tukisalia katika huo wito wa upadre na mtazamaji wa Mwangaza Digital na msikilizaji wa Radio Mwangaza, huyo kwanza anatoka kuzungumza ni Frateli Jafet ambaye ameelezea kwa uzuri kabisa juu ya sakramenti ama wito huo wa upadre. Sasa tuendelee katika wito huo huku ufahamu wito huo wa upadre, na sasa ni zamu ya Frateli Eric Milinge, naye tunamkaribisha aweze kutujuza hicho ambacho Tuandalia katika kufahamu zaidi pia wito huu wa upadre. Tumsifu Yesu Kristo. Frateli, na karibu sana.
Ndugu mtazamaji na ndugu msikilizaji wa Mwangaza FM na Mwangaza Digital. Kwa majina yangu matatu naitwa Eliki Vedastus Milinga, ni mseminari wa Jimbo Kuu Katoliki la Dodoma, lakini kwa sasa nipo katika nyumba ya malezi ya Miyuji. Basi mimi nitapenda kuchangia na kuelezea zaidi kuhusu wito wa utawa. Nikirejea katika katekisimu ya Jimbo Kuu Katoliki la Dodoma, inaeleza zaidi na inazidi kutupa mafundisho kuhusu wito wa utawa, ambapo katekisimu hii inazidi kueleza na kusema kwamba watawa ni walei waamini au wakleri waliowekwa wakfu kwa ajili ya Mungu, waliowekwa wakfu kwa Mungu kwa ajili ya wokovu wao na dunia. Lakini tukizidi tena kupata maelezo kuhusu hili kwamba hawa watawa waamini wanazungumzia kuhusu mabradha pamoja na masista, lakini ambao watawa ni wakleri, hawa ni mapadri. Lakini tukizidi tena kupata maelezo zaidi kwamba hawa watawa katika maisha yao yote ambao wanajiishi na kujitoa kwa ajili ya Kristu, vitu vitatu ambavyo vinakuwa ni mwongozo katika maisha yao na ndo vinawasaidia kuishi maisha mazuri ya kumtumikia Kristu, ambapo kitu cha kwanza huwa ni useja, ambapo kwamba hawa watawa hawaruhusiwi kabisa kuwa na ndoa, kwamba wanajitoa kwa ajili ya Kristu. Lakini jambo jingine ni ufukara, ambapo wanajinyima na kuweza kuwasaidia watu wengine kwa ajili ya maisha yao. Lakini kitu jingine tena ni usafi wa moyo, ambapo usafi wa moyo unahusiana na mambo ya toba pamoja na kusali. Lakini nikizidi tena pia kutoa maelezo katika jimbo hili letu kuu Katoliki la Dodoma, tunaweza kuona watawa wa kiume wa kike wa mashirika mbalimbali, ambapo kuna shirika la masista wa Mtakatifu Jema Galigani, shirika la masista wa Mtakatifu Rusula na mashirika mengine zaidi. Lakini watawa hawa lengo lao zaidi katika maisha yao ya kila siku ni kuzidi kumtangaza Kristu na kuzidi kuinjilisha kwa mataifa, ili basi wale watu ambao wapo katika sehemu mbalimbali wazidi kumtumikia Mungu na kuzidi kuendelea kumpenda na kumjua, basi ili mwisho wa siku kama kuna wale ambao basi wakiwa hawajua mambo, basi wale watawa wanakuwa ni kama chachu ya kuwazidi kuwasaidia wale watu, basi wazidi kumfata Kristu. Yangu ni hayo, nasema asante.
Asante sana Frateli Eric Milinga kwa maelezo hayo mazuri, na tunazidi kusonga mbele, msikilizaji wa Radio Mwangaza na mtazamaji wa Mwangaza Digital. Kumbuka kwamba kipindi hiki cha Mito Ndani ya Kanisa kwa siku hii ya leo kipo mubashara kabisa kutoka katika nyumba hii ya malezi ya Mtakatifu Yosefu hapa Miyuji, Jimbo Kuu Katoliki la Dodoma. Sasa katika kuendelea kufahamu zaidi juu ya wito huu, tunafahamu kwamba katika wito wote ule ama katika kitu chochote ambacho tunataka kufanya lazima kuwe kuna vigezo. Na ukitaka kujiunga na shule utaambiwa hapa, ili uweze kujiunga na shule hii kuna 1 2 3. Sasa hata katika wito huu lazima kuwe kuna vigezo vyake. Katika kufahamu ili vigezo vya kuweza kujiunga na maisha ya upadre, tutakwenda kufahamu pia ni vigezo vipi. Inawezekana unafahamu, lakini pia tunazidi kukumbushana zaidi katika kufahamu vigezo hivyo. Sasa wapo pia mafrateli ambao wamejiandaa kwa ajili ya kutufahamisha hivyo vigezo. Frateli Gaspar pamoja na Frateli Lisen Venance watakwenda kutujuza hivyo. Tuanze na Frateli Gaspar. Mimi nawatambulisha, lakini pia naona napata nafasi ya kuweza kujitambulisha tuweze kufahamu. Nita jina moja moja, maana majina mengine hapa pia ni changamoto. Frateli Gaspari, tumsifu Yesu Kristo na karibu sana basi kuweza kutufahamisha juu ya vigezo vya kuwa padre. Na mara baada ya hapo utampa kijiti mwenzako pia microphone na aweze kujazilizia nyama kwa hicho ambacho ametuandalia kwa siku hii ya leo. Tumsifu Yesu Kristo na karibu sana.
Tumsifu Yesu Kristu.
Kwa jina naitwa Mseminari Gaspar Clay katika Jimbo Kuu Katoliki la Dodoma. Nitaeleza kuhusu vigezo vya mtu kuweza kuwa padri. Sio kila mtu anaweza kuwa padri, bali watu ambao watakuwa wana vigezo vifuatavyo ndivyo wanaweza kuwa padri. Cha kwanza, anapaswa awe mwanaume Mkatoliki halisi. Mtu huyo tangu zamani pia na kuendelea kukua katika Ukristo Katoliki, nikiwa na maana kwamba awe amekwisha kupokea sakramenti ya ubatizo, kipaimara na Ekaristi Takatifu. Hivyo basi mwanaume huyo anaweza kuwa tayari kwa ajili ya majiundo na kwenda kwa ajili ya masomo ya kuweza kuwa padri. Pia kigezo cha pili ni maisha ya sala. Mtu anayehitaji kuwa padri anapaswa awe na mazoea au awe anaishi katika sala, awe anapenda kusali. Hivyo basi aweze kusali katika jumuiya na pia katika sala binafsi. Sala hizo zinaweza zikawa katika misa, pia katika sala za kanisa, sala mbalimbali ambazo zimepangwa na kanisa. Pia sala binafsi kwa ajili ya kujiweka karibu na Mwenyezi Mungu, kwani katika wito huu mtu mwenyewe anapaswa awe na uhusiano wa karibu kabisa na Mwenyezi Mungu. Pia kigezo kingine, anapaswa awe mtu asiyependa anasa na starehe mbalimbali. Katika wito wa upadri, basi mtu yeyote ambaye anahitaji kuwa padri anapaswa asiwe mtu wa kupenda vitu hivyo, kwani hivyo vinakuwa vinamtenga mbali na Mwenyezi Mungu, ili hali yeye anapaswa awe mtu wa kujiweka karibu na Mwenyezi Mungu. Hivyo basi awe mtu wa kujinyima na mtu wa kiasi, akiweza kujinyima starehe mbalimbali. Pia asiwe mlevi, kwani vitu hivyo vinaweza vikamfanya yeye katika kumtumikia Mwenyezi Mungu akawa anapoteza baadhi ya vitu ambavyo vinampasa yeye mwenyewe awe karibu na Mwenyezi Mungu. Pia basi akiwa mtu asiyependa anasa na starehe mbalimbali, ataweza kuepukana na mambo mengi na changamoto mbalimbali ambazo zinahusu mambo ya kidunia na kujiweka karibu na Mwenyezi Mungu. Hivyo basi ataweza kuwaongoza watu ambao anaishi nao, ambao anaongoza katika misa takatifu na sehemu mbalimbali za sala, ili mradi tu aweze kuitekeleza ile kazi ya Mwenyezi Mungu ambayo amekuwa amemwitia Kristo.
Mtazamaji na msikilizaji wa Mwangaza, tumsifu Yesu Kristu. Mbele yenu naitwa Alison Vitus Venance, ni mseminari wa Jimbo Kuu Katoliki la Dodoma. Nipo hapa kuongezea hoja chache kuhusiana na vigezo vya mtu akitaka kufikia wito wa upadri. Cha kwanza, mtu ambaye anataka kufikia wito wa upadri anatakiwa awe na mahusiano mazuri na aliyemuita. Maana kila mtu anayejua kuwa wito huu wa upadri au wito wowote ambao mtu ameitiwa lazima ameitwa na sauti ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo ukitaka kuisikia sauti hiyo kwa vizuri, lazima uwe na mahusiano mazuri na aliyemuita ambaye ni Bwana wetu Yesu Kristo kwa njia kuu ya Mwenyezi Mungu. Kivipi utasikia sauti hiyo ulioitwa? Kivipi? Cha kwanza utasikia sauti kwa aliyekuita kwa kusali, kwa kusoma sana vitabu vya Mwenyezi Mungu, kwa kupitia aidha Biblia, vitabu vya sala mbalimbali, kwa kufanya mafungo na vitu mbalimbali. Hiyo vitu vyote vitakuwezesha kuisikia sauti uliyoitiwa na kusikia wito wako. Kingine ni kuwa mtu ambaye kwa lugha ya wenzetu wa nje wanasema psychological balanced. Kuwa mtu ambaye anauendea upadre anatakiwa awe psychologically balanced. Kivipi? Mtu anayeuendea upadre hatakiwi tu kuwa ni mtu ambaye anasema labda ni mtu wa kukaa tu kusali kusali kusali. Hamna. Mtu ambaye anauendea upadre anatakiwa naye anashughulika na shughuli mbalimbali, ajihusishe na vitu mbalimbali, sio tu kubezi kwenye hali ya kuwa na Soma tu kusoma kusoma hamna, inabidi afanye shughuli mbalimbali ambazo zitamwezesha katika kulinda na kuwezesha wito wake. Maana unaweza kuwa ni padri au mtu unayeelekea kwenye upadri kwenye sehemu ambapo unaweza kukuta hata chakula ni shida. Kwa hiyo itabidi wewe mwenyewe kama padri sasa, kwa kuwa kuna nafasi au kuna eneo, basi utashika jembe, utalima ili uweze kupiga kwenye eneo sehemu iliyopo, kufanya shughuli yako ya kitume vizuri. Kingine, mtu mwenye wito ambaye kigezo kingine cha kufikia wito wa upadri, unatakiwa uwe na elimu, uwe mtu mwenye umesoma. Maana hii kazi ambayo tunaiendea ni kitu ambacho ni unahusianisha kusoma vitu mbalimbali na kuja kuambia watu wengi au kuja kukielezea kwa watu wengi kwa ukubwa fulani, ili watu wapate mafunzo na waweze kuelimika. Na ukiachana tu mbali na hivyo, bado ni mtu ambaye unatarajiwa kuwa wa kwanza katika kutatua migogoro mbalimbali inayohusiana na masuala ya kiroho au masuala ya kidini au masuala mbalimbali kwenye jamii. Wewe ndio utakuwa ndio unahusika katika kutatua, ndio unaangaliwa kama kioo cha jamii. Kwa hivyo kupitia kusoma kuna kufanya kuwa na uwezo au kuwa na uwamba mpana wa kwenye kuweza kutatua matatizo mbalimbali. Unaweza kukuta labda mtu amekuja hivi ana changamoto hii, ana changamoto ile, lakini kupitia elimu yako uliyokuwa unaipata kutoka either philosophy mpaka hadi theolojia hadi kuwa padri, basi unaweza kuja na kitu kizuri cha kutatua matatizo mazuri vizuri na yakaisha vizuri kwa usawa, na ukawa umemuokoa mtu yule na kuweza kufikia jambo kuu lake ambalo lilikuwa linamtatiza na kuendelea vizuri na maisha yake. Tumsifu Yesu Kristo.
Asante sana. Na sasa mara baada ya kufahamu vigezo hivyo vya kuwa padre, tunavyofahamu pia sasa, mara baada kama kijana unatusikiliza ama mzazi mlezi una kijana wako unatusikiliza na tutazama, mara baada ya kufahamu vigezo hivyo, kwa nini pengine swali itakuwa ni kwa nini niwe padre? Kwenye upadre kuna nini? Labda kwa nini sio mwanandoa ama kwa nini nisiende huku? Kwenye upadre kuna nini? Sasa anayekwenda kutufahamisha kufahamu juu ya maisha ya upadre kuna nini, kijana atapokuwa padre, wewe mzazi kwa nini mwanawe padre, wewe mlezi kwa nini mwanawe padre, tunakwenda kufahamu kwenye upadre kuna nini. Na anayekwenda kutuelezea hayo ni Frateli Elpidius Kaijage, na atatufahamisha kwa uzuri kabisa juu ya kile ambacho kijana anapokuwa ameuendea upadre anachotegemea ama ambacho atakipata katika wito huo. Frateli Kaijage, na sawa, tuanza hivi tutaka kusema tumsifu Yesu Kristo kwa kiasi tunasemaje? Karibu sana. Tumsifu Yesu Kristo.
Asante sana mtangazaji wa Mwangaza FM. Kwa majina naitwa Elpidius Corneli, ni mseminaristi wa Jimbo Kuu la Dodoma, ambapo kwa sasa nipo nyumba ya malezi. Nitaenda moja kwa moja kwenye raha ya upadre. Kijana anapojiandaa au anapokuwa kwenye safari ya kuelekea upadri, natakiwa ajue kwenye upadri huko kuna raha gani. Basi zifuatazo ni raha za kijana anayejiandaa kuelekea upadri na pia za mapadri wanazozipata mapadri ambao washafikia huko. Basi raha ya kwanza, upadre ni kazi ya Mungu, kwa sababu tukirejea katika kitabu cha Waraka kwa Waebrania sura ya 5, kuhani mkuu ni Yesu Kristo. Hivyo basi kutokana na ukuhani alionao Kristo, basi aliweza kuwalisisha mapadri wengine ule uwezo alionao. Kwa hivyo basi padre ni Kristo mwingine. Pia padre ni kiungo na muunganishi mkuu kati ya Mungu na watu. Kwa pale padre anapofanya mageuzo katika adhimisho kuu la misa takatifu, anamshusha Yesu Kristo. Kwa hivyo basi anaunganisha waumini na Mungu. Pia padre ni mwalimu wa utakatifu. Kwenye upadre kuna utakatifu, kuna padre anamsaidia muumini kufikia utakatifu kwa kusikiliza vitubio na kuondolea watu dhambi zao, kwa sababu katika Biblia imeandikwa tuondoleane dhambi sisi wenyewe. Kwa padri amepewa huo uwezo wa kumwondolea muumini dhambi zake. Pia raha ya pili ya upadre, usikilizwa. Tukirejea kwenye Biblia takatifu, Yesu Kristo ambaye ni kuhani mkuu alisikilizwa na Waisraeli. Hivyo basi na padre anasikilizwa na waamini hasa kwenye mafundisho kutokana na yale mamlaka aliyoachiwa na Yesu Kristo. Pia raha ya tatu ya upadre, kuishi maisha huru. Padre anaishi maisha huru, habagui watu wote, ni mlezi wa watu wote, kwa sababu anawasaidia na kuwafundisha mambo mazuri yatakayowasaidia kufikia utakatifu wao waamini. Asante sana.
Okay, shukrani sana Frateli Kaijage kwa haya ambayo umetueleza juu ya raha ama kile ambacho mtu akikiendea kisha ufikia wito wa upadre atapata kitu gani, vitu gani anategemea kuvipata huko. Kwa sasa hivi ambavyo umetuelezea basi ni tunaweza tukasema ni kama kivutio ama kichocheo kwa mwingine ambaye pengine hata anatarajia kuingia katika wito huo, ataupata ama atapata hayo mazuri katika wito huo wa upadre. Hiyo hizo ni raha ama raha ya kuwa padre. Anaitwa Frateli Kaijage ndiye ambaye ametujuza hayo. Mtazamaji wa Mwangaza Digital na msikilizaji wa Radio Mwangaza, tunazidi kusonga mbele katika kipindi cha Mito ndani ya Kanisa, na leo ikiwa ni Dominika ya kuombea mito mitakatifu, Dominika 4 ya Pasaka mwaka B wa Kanisa. Tupo katika kituo ama nyumba ya malezi ya jimbo ya Mtakatifu Yosefu kutoka hapa Miyuji, ndipo ambapo basi leo kwa siku hii tumepata nafasi ya kuweza kutembelea katika kituo hiki kujifunza mengi, lakini zaidi ya yote kufahamu juu ya Dominika hii ya mito. Sasa mara baada ya kufahamu mazuri hayakosi changamoto, na kwenye changamoto pia hapakosi raha, na kwenye raha pia hapakosi changamoto. Sasa ukishakuwa padre, tegemea pia kupata changamoto katika wito huo. Changamoto zake ni zipi? Wanakwenda kutujuza mafrateli. Frateli leo pia ipo frateli na frateli Ansbatus, kama sijakosea kutamka jina lako utanisahihisha utapoona jitambulisha na utatujuza. Pia ipo frateli mwingine ambaye pia atajitambulisha mwenyewe. Basi mimi niwape nafasi ya kujitambulisha wenyewe na watujuze juu ya changamoto hizi za wito wa upadre hasa ni zipi. Tutaanza na anayefuata, basi mtakuwa mnapeana microphone kuelezea hizo changamoto za wito wa upadre. Tuanze na frateli ambaye yupo karibu yangu hapa. Tumsifu Yesu Kristo.
Taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Kwa majina naitwa Ansbestus Joseph, mseminaristi wa Jimbo Kuu Katoliki la Dodoma. Tunaendelea katika na mada yetu ya upadri. Sisi yafuatayo haya ni uchungu kuhusu upadri. Naanza na hoja zifuatazo. Ya kwanza ni maisha ya utii. Katika wito wa upadri una changamoto yake kubwa ni maisha ya kutii, kwa sababu wewe kama padri uliyeteuliwa na Mungu kumtumikia, unapaswa kutii kila lile jema na zuri unalopaswa kufanya, hasa tunapokula viapo altareni kwamba utakuwa mtii kwa wakuu wako, hasa baba askofu na wale wote wenye majukumu makubwa juu yako. Unapotumwa sehemu fulani, unapenda upapendi, ya kupaswa kutii, kwa sababu hiyo ni mojawapo ya tatizo au uchungu kwa padri, kwa sababu yanaweza kuwa ukupenda kutamani kufika sehemu hiyo, lakini kwa mamlaka ambayo kuhani mkuu au askofu amepewa kukuambia wewe, unakupasa kutii. Kule kuuma kwa kule kuumia kwa roho yako, utii ndio faraja kwa Mungu, kwa sababu unatoa kile kizuri, unakubali kuwa mtii kwa yale mazuri. Pili ni maadili. Padri unapaswa kuwa chanzo kizuri cha maadili katika jamii. Inakupasa kuwa imara na kuwa muonekano bora katika maadili katika jamii. Hivyo padri na muuma pale inapokuwa imetokea kwa sasa dunia inavyokwenda, unapotamani Kuwa kama kijana wengine wanapotoka mitoko ya sasa mipya. Wewe kama padri haikupasi kuiga au kufuata ile mitindo mpya. Wewe padri unatakiwa kuyatii yale yaliyo mema ya kipadri. Sasa kitendo kile cha roho yako kuumia, kuwa kutamani kuwa kama kijana mwingine, ile inapelekea kuwa bora katika jamii yako na kuwafundisha na kuwakemea wale vijana au jamii nzima kuacha yale mabaya na kuyaishi mazuri. Na mwisho ni nidhamu ya padri. Katika maisha haya ya upadri, padri anapaswa kuwa na nidhamu bora katika kila jambo analolifanya. Kwa hiyo inamuuma pale padri anapokuwa muda fulani atakuwa ukafanye kitu fulani, lakini wewe kama wewe, sheria yako, sheria ya wito wako au dhumuni na maongozo ya kanisa yanakupaswa kufanya kitu fulani. Inakutakiwa sasa kufuata ile ratiba kwa usahihi na kuyafanya yale yanayotakiwa kwa muda ule. Ni muda wa kuwa na ratiba ya kusali na kupaswa kuwa katika ratiba hiyo. Ni muda wa kuadhimisha misa, inakupaswa kuadhimisha misa. Ni tofauti na muumini mwingine ambayo inawezekana hali ya hewa ikawa tofauti kwake. Wewe kama padri inakupasa kuhudhuria ibada, lakini muumini anaweza kuchagua kwa sababu akaona labda kuna mvua, kuna hali tofauti ya hewa, sitaweza kwenda kanisani leo. Lakini wewe kama padri inakupasa kufanya vile kwa sababu umeteuliwa kufanya hayo. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Kwa majina anaitwa Mseminari Leo Mavere kutoka Jimbo Kuu Katoliki la Dodoma. Basi nami ningependa kuungana na mwenzangu katika kutoa zile chungu za upadri. Basi padri anapaswa kupingana na dunia. Kupingana na dunia katika hali gani? Padri akiwa ni mtu mwenye hadhi ya kipekee katika jamii na mwenye kuigwa na jamii nzima, basi anatakiwa kujikana mwenyewe na kuyaacha yote yale ya kidunia, anatakiwa ajitenge nayo ili wale anaowatumikia waweze kumuiga yeye. Huenda kwa namna moja au nyingine akiwa anatamani kujumuika na watu katika starehe na anasa mbalimbali, bali anapenda kujumuika katika mikusanyiko isiyo stahili, basi inampasa yeye mwenyewe kuyaacha yote na kumtumikia yeye aliyemuita, awatumikie watu na kuwatumikia watu na wote walioitwa katika kanisa. Pia padri anatakiwa asiwe mwenye kuendana na fashion. Hii ikiwa ni staili za kuvaa, staili za kunyoa, hizo zote ni starehe na anasa. Kwa anatakiwa aachane nazo, pia ajitenge na hivyo vitu visivyofaa mbele za Mungu. Changamoto nyingine ambayo ni ya upweke. Muda mwingine atakuwa anatamani kwenda kujumuika na wenzake katika starehe, katika mijumuiko ya kufanya tafrija zisizofaa, huenda kwenda vilabuni. Basi hivyo vyote ni vitu ambavyo havifai mbele za Mwenyezi Mungu. Kwa anatakiwa ajitenge navyo. Hiyo ni changamoto inayompata, anakuwa mpweke, anakosa faraja zile wanazopata wenzake katika jamii na jumuiya kiujumla. Changamoto ya tatu ni kuishi ufukara. Ufukara ni ile hali ya kujinyima kwa vile vitu ulivyo navyo au kutofungamana na mali. Basi padri anatakiwa asifungamane na mali, maana anatakiwa awe msaada kwa jamii. Kwa kile kidogo alichonacho inatakiwa akishare kwa jamii na aweze kushirikiana na wanajamii kwa vile vitu alivyonavyo. Hata kama hana, basi anatakiwa kila anachokipata kidogo aweze kukishirikisha kwa jamii, hata kama ni kwa mawazo au kwa maneno. Yeye ndiye mwenye kuwapa faraja waamini na wanajumuiya kiujumla. Basi mimi kwa upande wangu hayo niliyoyaandaa Kuwashirikisha katika upande wa chachu za upadri. Tumsifu Yesu Kristo.
Asante sana kwa hayo ambayo umetushirikisha juu ya chachu, chungu. Kuna tamu na chungu, maana kuna tamu za upadri tulifahamu hapa, lakini pia kuna chungu za upadri. Lakini katika hizi chungu wakati zote zinaelezewa hapa, mimi nikasema pia inakuwa ni sehemu ya kuendelea kukuimarisha zaidi katika wito wako, kwa sababu changamoto zote ni sehemu ya kukuimarisha katika sehemu yote ambayo unafanya. Inawezekana wito wa upadri, lakini pia hata wito wote ule ama kazi yote, changamoto ambazo unakutana nazo ni moja kati ya sehemu basi ambayo inakufanya wewe kuzidi kwa imara zaidi katika wito ambao unakuwa nao. Na sasa msikilizaji wa Radio Mwangaza, muda wetu uko unazidi kwenda matiti kweli kweli, lakini pia mtazamaji wa digital naye pia muda wetu pia unatutupa mkono, na pengine katika kuelekea mwishoni mwishoni hapa tupate hitimisho ama yule ambaye ametuandaa katika kutuhitimishia kwa siku hii ya leo, kabla ya kuweza kufunga kipindi chetu kwa sala, kwa sababu tulianza na Mungu na tunamaliza na Mungu pia. Katika kuhitimisha basi, ni kipi ambacho natamani pia kuweza kutuhitimisha nacho kwa siku ya leo, Frateli Alfonsi na Frateli Damian? Karibuni sana, tumsifu Yesu Kristo.
Asante sana ndugu mtangazaji wa Mwangaza FM na Mwangaza Digital. Wapendwa watazamaji na wasikilizaji, mimi naitwa Alfonsi Selemani, mseminari wa Jimbo Kuu la Dodoma. Nipo hapa katika kituo hiki cha malezi cha Mtakatifu Yosefu. Basi kwa upande wangu, kama tulivyosikia, tulivyotazama na kuona, waseminari wenzangu wamezungumza mengi. Basi nitumie nafasi hii kuwahamasisha juu ya mito mbalimbali katika kanisa na kwa namna ya pekee juu ya wito wa upadre. Kwa kweli tunatamani na kanisa lina uhitaji mkubwa sana wa vijana wengi wajiunge na wito wa upadri na wito pia wa utawa kwa namna mbalimbali, hasa katika wito wa upadri, mapadri wa mashirika wanahitajika vivyo hivyo na mapadri wa jimbo. Kwa hiyo tunawahamasisha sana vijana, unapoisikia sauti ya Mungu ndani mwako, na kwa zaidi tutambue kuwa huu wito ni zawadi. Wito wa upadri ni zawadi na si mastahili ya watu au sisi mapadri na wengine wote, si mastahili yetu. Ni neema ile ambayo Mwenyezi Mungu amehitaji kwa namna ya pekee na kwa upendo wake kutushirikisha sisi wanadamu ambao hatustahili. Kwa hiyo ni neema, unaposikia wito ni zawadi. Kwa hiyo kwa kijana kwanza ni furaha, ni zawadi, ni neema ya Mungu, ni neema ya kipekee kuwa na huo wito. Kwa hiyo tunapousikia wito tuwe tayari kuitikia, na sisi tunawahamasisha sana vijana licha ya changamoto za wito, lakini tutambue kuwa kazi ya Mungu haikimbiwi. Kwa hiyo tuje tuitikie, tuifanye kazi ya Bwana aliyotuitia, kwa sababu uhitaji ni mwingi, kanisa linatuhitaji sana, tufanye hii kazi. Na kwa zaidi ni wasii wazazi, walezi. Kwa kweli inasikitisha pale mzazi au mlezi anapokuwa kikwazo kwa kijana kuitikia wito wake. Tutambue unapokuwa kikwazo, humkwazi tu huyo kijana, bali unamkwaza aliyemuita, ambaye ndiye Mungu mwenyewe aliyekupatia zawadi ya huyo ambaye sasa pengine unamwekea vikwazo katika kuitikia wito ambao Mungu amemuitia. Tutambue wito ni binafsi, Mungu anamuita mtu mmoja. Mmoja mmoja, kama wewe ulivyoitwa pengine katika wito wa ndoa na miito mingine ya kufanya pengine kazi na taaluma tofauti, ndivyo huyo kijana anavyoitwa na Mungu kuingia katika wito wa upadri au wito wa utawa. Mungu huyu anayemuita huyu kijana ndiye atakayemwezesha, ndiye anayetusimamia hata sisi na mapadri na wote walio katika maisha ya kanisa, ndiye anayewawezesha kuendelea katika hali hiyo. Kwa hiyo katika ubinadamu wetu tunaweza tukaona pengine mwanangu huyu katika kukua kwake mbona kama hastahili, yeye aliyemuita atamstahilisha. Kwa hiyo ni wasii wazazi, unapoona kwamba kijana kweli anawiwa katika huo wito, ni sauti ya Mungu, ni neema, ni baraka hata katika familia. Kwa hiyo tuwaruhusu na pia tuwajengee mazingira mazuri, tuwasaidie. Kama tunavyorejea katika maandiko, tunavyomwona mtoto Samueli alivyokuwa kule hekaluni, Eli alimsaidia kuitikia sauti ya Mungu. Kwa hiyo tusiwe vikwazo. Kwa hiyo unapoona kijana
Anawiwa katika wito, mzazi, mlezi, ndugu, jamaa na marafiki, tuwe kipaumbele kuwasaidia vijana kuitikia wito huu wa upadri. Kwa hiyo tunawashukuruni sana, na zaidi tunazidi kuomba sala zenu, tuzidi kuombea miito, hasa leo tunapohitimisha hiki kilele cha juma la miito. Tusikome, tuendelee kuomba miito katika kanisa, kwa sababu mavuno ni mengi lakini watendakazi ni wachache, kama mwinjili Luka anavyotuandikia sura ya 9 aya 37. Kwa hiyo tuendelee kumwomba Mwenyezi Mungu huyo ambaye yeye kwa asili wito unatoka kwake, azidi kutujalia vijana wengi katika kanisa na atujalie mapadri wengi wema na watawa wengi ambao wataendelea kuifanya kazi yake.
Asante sana Frateli Alphonse kwa kuhitimisha pia ambacho pengine nimependa zaidi pia kuzungumza na wazazi na walezi ambao pia wakati mwingine pia imekuwa ni kikwazo cha kukwamisha vijana ambao wana sauti, wameitwa na Mwenyezi Mungu kwa sauti, waitikie wito, lakini wazazi na walezi wanakuwa kikwazo kukwamisha mito ambayo basi watoto wanakuwa nayo. Asante kwa ujumbe huo mzuri sana Frateli. Na katika kuendelea kuhitimisha, mtazamaji wa Mwangaza Digital na msikilizaji wa Radio Mwangaza, Frateli Damian nipo naye hapa pia. Lakini pia kwa sababu leo ni Dominika ya kuombea mito, na ningependa pia zaidi katika kuhitimisha basi tutasali sala ya kuombea mito ili basi tuendelee kumshirikisha Mwenyezi Mungu aite vijana wengi ili waweze kuitikia mito mbalimbali, wito wa upadre, wito wa utawa, lakini pia na wito wa ndoa. Tusisahau wito mama wa ndoa ambao ndio wito mama wa mito yote. Karibu sana Frateli Damian kwa kile ambacho pengine basi vijana wamezungumza mengi sana hapa, na pengine kwa kuhitimisha kabisa ambacho unacho utamani kutushirikisha kwa Dominika hii ya leo, na mara baada ya hapo basi tutapata nafasi ya kuweza kuhitimisha kwa sala. Karibu.
Asante sana ndugu mtangazaji. Na mimi pia hapo nipende kukazia. Sasa hivi tunalalamika kwamba maadili yameporomoka kwa vijana wetu. Lakini je, ni vijana ndio wanaoyaporomosha? Jibu linaweza lisiwe la uhakika kwa moja kwa moja, lakini pia changamoto inakuja kwa upande wa wazazi na walezi. Wazazi na walezi, wito wangu kwenu ni kwamba tuendelee kuwalea wale ambao wapo chini yetu, ambao tumepewa dhamana ya kuwalea katika njia ile iliyo njema na ya kumpendeza Mungu. Kwa sababu tumeona sisi wenyewe katika jumuiya zetu, katika jamii zetu, ndoa nyingi zinafungwa, baada ya muda mfupi zinavunjika. Sababu ni nini? Wengi tunajikita katika kutoa malezi ambayo kwa namna fulani, kwa kiwango kikubwa yanakuwa yanaelekezwa kwa upande mmoja. Tunasema watoto wa kike tuwape kipaumbele. Ndiyo, ni kweli wanapaswa kupewa kipaumbele, lakini huyo mtoto wa kike ambaye tunamwandaa kwa kumpa hicho kipaumbele, ndiyo tutamwandaa katika maisha labda ya kwenda kuingia katika ndoa. Je, na huyu kijana wa kiume ameandaliwa kwa ajili ya hiyo ndoa? Maana tukiendelea kuandaa watu wa upande mmoja, upande mwingine tukawa tunawapotezea, matokeo yake baadaye tutaanza kusema mbona vijana hamuoi? Kumbe yule kijana hakuwa ameandaliwa tayari katika mazingira hayo ya yeye kwenda kuoa. Kwa kumbe tunapomlaumu tunakuwa hatumtendei haki. Basi wito wangu kwa wazazi na walezi, tuwalee vijana kila mmoja katika ile njia ambayo tunaona ndiyo njia yake. Kama kijana tangu akiwa mdogo, kile anachokionyesha tujaribu kukipalilia na kukizingatia ili kije kimsaidie baadaye. Kama anaonyesha ana tamaa ya kuwa mtawa, yani sister au bruda, au anataka kuwa padri au mtu wa ndoa, wazazi naombeni pamoja na walezi tumsaidie huyu kijana ili atakapofikia umri wa kuingia sasa huko anakopenda aingie vizuri na akafanye kile ambacho anapaswa kutenda, yani atimize vyema wajibu wake. Sisi tusipowapatia malezi yanayowafaa, baadaye ataenenda katika mienendo ambayo sio, alafu tutaanza kusema vijana wa sasa wamebadilika. Na wakati tunasema vijana wa sasa wamebadilika, hawana maadili, wale wenzetu watakuwa wananyosha vidole pia, wanasema yule ni mtoto wa fulani, hajamlea vizuri. Sasa ili kuepuka hizo changamoto, naombeni tuendelee kushirikiana katika kuwalea watoto. Na zaidi sana wakati sisi tunakuwa, hata mtu mwingine ambaye si mzazi wako, ili mradi ni mtu mkubwa, akiona unakosea alikuwa anaweza akakuadhibu. Lakini sasa hivi tunaona wazazi wengi Mtoto akiharibu kitu akaadhibiwa hata na jirani, mzazi unakuja juu, kwa nini umempiga mwanangu? Hivyo hatuwalei watoto katika njia njema. Basi kwa kusema hayo, nipende kuwashukuru ninyi nyote ambao mmetenga muda wenu na kutusikiliza kwa kupitia Radio Mwangaza FM, pia kututazama kupitia Mwangaza Digital. Basi kwa kumalizia, nipende kuwakaribisha kwa pamoja tuweze kusali ile sala ya kuombea miito, ambapo leo tunahitimisha lile wiki la kuombea miito. Lakini pia kama alivyotangulia kusema mwenzangu, tusiishie hapa, tuendelee kuombea miito katika kanisa. Ikiwa ni miito yote, sio miito tu ndoa na utawa, hapana. Iwe ni wito wa ndoa, utawa na upadre, kwa sababu wote wanahitajika, na kwa pamoja tunapotenda kazi ndio tunaweza kutimiza yale majukumu yetu na hivyo kutengeneza kanisa lenye ustawi na la kumpendeza Mungu. Basi karibuni kwa ajili ya kusali. E Baba, uamshe ndani ya waamini wako miito mitakatifu ya upadre na utawa, ili kuimarisha imani na kulinda uzuri wa kumbukumbu ya mwanao Yesu Kristo kwa njia ya kutangaza neno lake na kutoa sakramenti ambazo hufanya upya waamini wako. Utupe watumishi watakatifu kujongea altare yako, ambao ni waangalifu kama zawadi kubwa ya Yesu kukomboa ulimwengu. Kwa huruma yako uite watumishi ambao kwa njia ya sakramenti ya kitubio wataeneza furaha yako kwa watu. E Baba, ulijalie kanisa lako lipokee kwa furaha roho ya mwanao na kwa uaminifu kwa mafundisho yake. Kanisa lako litunze miito ya wale walioitwa kwa maisha ya upadre, wakfu na utawa. Waimarishe maaskofu, mapadre, mashemasi na watawa wote wa kike na wa kiume waliojitoa kwa maisha ya wakfu. Pia waimarishe wote waliobatizwa kwa jina la Kristo ili wawe waaminifu katika utume kwa huduma ya kutangaza Injili. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Bikira Maria, Malkia wa Mitume, utuombee. Asanteni sana.
Asante sana. Na msikilizaji wa Radio Mwangaza na mtazamaji wa Mwangaza Digital, ndivyo ambavyo tunafikia tamati ya kipindi cha Miito ndani ya Kanisa kwa siku hii ya leo, kwa sala hiyo ya kuombea mito. Kumbuka leo ni Dominika ya kuombea mito na kilele pia cha juma la kuombea mito, lakini haimaanishi kwamba tunapohitimisha juma la kuombea mito tukae kimya na tusiendelee kuomba. Bado tunaalikwa kuendelea kuombea mito ili basi Mwenyezi Mungu azidi kuita vijana wengi waweze kuendelea kujiongea katika mito mbalimbali, wito wa utawa, wito wa upadre na pia bila kusahau wito wa ndoa takatifu ambao ndio chemchemi ama ni wito mama wa mito yote ndani ya kanisa. Tunazidi kuomba hilo na tunazidi kusisitizwa tukikumbushwa kuzidi kuombea mito mitakatifu. Leo tumepata nafasi ya kuweza kutembelea katika ya kituo hiki cha malezi ama nyumba ya malezi ya Mtakatifu Yosefu Miyuji hapa Jimbo Kuu Katoliki la Dodoma, na tumepata mazuri kutoka kwa waseminari ambao ametushirikisha yale ambayo alikuwa ametuandalia juu ya wito wa upadre, lakini zaidi katika Dominika hii ya kuombea mito mitakatifu. Mara nyingi tumezoea kitutembelea wa studio, lakini sisi leo tumetoka na tumekuwa mubashara kabisa kutoka katika kituo hiki ama katika nyumba hii ya malezi ya Miyuji ya Mtakatifu Yosefu. Asante kwa niaba ya wote basi ambao wameweza kufanikisha haya. Mimi niwashukuru sana kwanza wa seminari ambaye ametushirikisha haya, na tunawashukuru wenyeji wetu ambao sisi wametupokea na wametuelekeza na wametufundisha mazuri ambayo wametuandalia kwa siku hii ya leo. Na nikushukuru sana msikilizaji basi kwa kutenga muda wako kwa kututazama, kutusikiliza. Zaidi ya yote kwamba nikusihi endelea kufuatilia channel YouTube yetu ya Mwangaza Digital katika mafundisho mazuri na vipindi mbalimbali, lakini pia matangazo ya moja kwa moja yanayokuwa naruka huko kupitia channel yetu ya YouTube ya Mwangaza Digital. Karibu sana. Lakini wewe msikilizaji wa Radio Mwangaza nikusihi kwamba endelea kufuatilia matangazo ya vipindi mbalimbali ambavyo vinaendelea hapa Radio Mwangaza FM. Kwa niaba kwake Nemes Victor Michael ambaye alikuwa nyuma ya kamera ametufanikishia hayo. Mimi naitwa Ndahani Lugunya. Asante, nikutakia utazamaji mwema na usikilizaji mwema wa Radio Mwangaza. Tumsifu Yesu Kristo.